Mimi nashangaa sana. Eti sasa, Eti kwa sababu wakati Matiang'i alikuwa, yeye ndiye alikuwa Minister of Interior, Alitoa nani? Alitoa Gachagua suruali. Tata na Gachagua anataka hakikishe eti yeye amemtoa suruali. Bro, si ukate kidogo, kuna nini iko hapa? Kuna mtu ananipigia.
Sawa, nimekata. Nimekata. Endelea tu, nimekata.
Halo?
Habari yako?
Niko mzuri sana.
Yes, unajua unaongea na nani?
Ah, sijajua.
Have you confirmed this number?
Namba?
Yes, confirm hii number vizuri.
Sijaiona vizuri.
This is a private number.
Yeah, yes, hii imeandika private.
Na ukiangalia private hapo imeisha na 62666.
Yeah, ni kweli 266.
Yes, private number 62666.
Ehe.
We are a group of good people in Kenya and around the world.
Ehe. Ehe.
We enlightened the world and people around us.
Ehe.
Na uko na rafiki ambaye anaitwa Onesmus.
Yeah. Onesmus yule KDA anafanya nini Minister of ako KDF. Ni mtu anafanya KDF.
Yes, very good.
Mm.
Onesmus ako na mtoto ambaye ni msanii kama wewe. Wewe ni msanii.
Yes, mimi ni msanii naitwa The Duke of Africa.
The Duke of Africa, usishangae nimejua aje unaitwa Duke of Africa
Yes, ni mimi ni msanii lakini sijajulikana sana ndio naanza anza.
na usishangae. Very good, the Duke of Africa. We enlightened the world na sisi ni group ya Masonic,
Masonic.
the great Masonic group of the world.
Manson.
Freemason ya najua hii jina umeilijua kwa muda mrefu.
Freemason. Freemason.
Yes, Freemason.
Naisikianga.
Sasa Freemason, we enlighten the people, we enlighten the people's dreams. Kama wewe ni mwanabiashara, kama wewe ni mwanaspoti, you have all kind of sport, we enlighten you.
Sasa mimi sina mimi si mfanyi biashara, mimi ni comedian tu, msanii.
Yes, I know you and I know your friend on the other side amenipa mashida zako, akaniambia umelia sana, unahitaji kuonekana kwa usanii. And that is why I'm calling you direct from the apartments of this area. You know this area.
Area gani?
You know the area, the main office.
The main office. Si nasikianga main office ya Mafreemason inakuanga Mombasa.
No, there is Mombasa and there is Nairobi. We are in Nairobi.
Nairobi. Nairobi, hata mimi niko Nairobi.
Yes. Of course, na sasa tumekuja tunataka kukupa usaidizi, the Duke of Africa. And for this reason, tunahitaji ufuate few steps so that you can be our member.
Nikuwe member ya Freemason.
Kuna group ambayo imekuja Kenya ambayo inahusiana na homosexuality.
Sasa mimi nikuwe mimi siwezi nikakuwa homosexuality bwana.
Na kueleza vizuri, si ati ukuwe one of the homosexuality ama no, hapana, ni group we are helping those people who are of the same gender to get their rights,
Gay, nikuwe gay mimi. Rights.
wapate haki zao, sababu kila mtu kwa hii dunia ako na haki. Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo. Sasa unataka mimi nitetee watu wenye wanataka kuwa magay?
Hapana, sisi hata mimi ni Mkristo na tunachukua wale Wakristo wanaamini kwa Injili, tukuje tutetee rights za watu wengine so that we can be of the same area na wale wengine. Unajua ukikaa kwa umaskini si mzuri kwa hii maisha yako, Duke of Africa.
Ni kweli. Mimi nimeteseka mtu yangu, nimeteseka.
Hakuna haja uteseke kwa hii maisha.
Na industry nilianza kitambo, lakini mimi sionekani, hakuna nyota yangu haionekani jameni.
Nyota yako itaenda kupaa leo kama utakuwa unasikiza yale na kueleza.
Lakini upande ya pesa mimi niko tayari, lakini upande ya gay, kuwa gay mimi hapo siko tayari.
We will not recruit you to be a gay, but we will recruit you as our member. Hautakuwa unafanya hivyo, but ni kusaidia hii group. Sasa wacha nikueleze vizuri what Masonic do. Masonic, we help people who have different problems. We come together to do charity, to do big things that can help the community, which can boost even the economy of the world or the certain country. Sisi ni wale ambao kukiwa na shida labda mahospitali nini, tunasaidia watu wa hospitali na ambulances. We know the kind of Red Cross and all those side of those kinds of charity ya kusaidia maskini, ya kusaidia wale ambao hawajiwezi, viwete, the albino group, you know that, you understand.
Yes.
Sasa sisi tunafanya kazi ya kusaidia, that's why tunatetea hii group.
Ya gay.
Yeah, the gay group, the lesbian group, so that they can get their rights. Unanipata vizuri, the Duke of Africa?
Nimekupata vizuri sana.
So I know unajua Uhuru Park vizuri sana.
Napajua vizuri sana.
Okay, you know that area.
Yes.
Okay, I will give you more information about that area, lakini nataka ufanye hivi. Kama uko tayari kuondoa umaskini kwa nyumba yako, kuondoa umaskini kwa maisha yako, nauliza hivi, wewe bado unataka kuendelea kuwa maskini?
Mimi nataka nikuwe tajiri.
Nataka ukuwe tajiri wa moyo, tajiri wa maisha yako, na upate kutajika sana kwa upande wa comedy ambayo umesema. Your friend ameniletea malalamishi and we want to recruit you to be one of our members. So are you ready?
Niko ready. Sasa ulikuwa unaniambia niende Uhuru Park, sijui nifanye nini?
No, I'm asking you, you know Uhuru Park. This should be secret and okay. Fanya hivi. We don't do blood sacrifice. We don't ask for any of your family members for blood sacrifice. Hiyo hatufanyi. Na yote ambayo umekuwa ukisikia ni uongo kuhusu Illuminati na Freemason. Illuminati we enlightened, we enlightened. Sisi tunatoa, yani tunawasha taa kwa maisha ya binadamu.
Sasa mi nasikianga
Are you getting me right?
Nakusikia vizuri sana.
So we want you to be one of our members so that you utawachana na umaskini na usahau kabisa. So the Duke of Africa, nataka unyooshe mkono wako
Mkono yangu ya
kushoto, kushoto.
Kushoto.
Umenyoosha mkono wako wa kushoto. Nataka uinue mkono alafu uinue vidole mbili hizi za kwanza.
Hivi.
Unaziona hizi vidole za kwanza?
Mbili hivi.
Ukitoka kwa kidole cha gumba kuna ya kwanza, ya pili, hiyo ingine finya, weka chini, weka chini.
Kabisa nimekufinya chini hivi.
Umefinya chini. Nataka useme "I am enlightened."
I am enlightened.
Rudia mara tatu,
I am enlightened.
rudia mara tatu.
I am enlightened.
Fanya hivi. Ukishasema hivyo, nataka uko na kiatu,
Niko na kiatu.
Kiatu yako ni nyeusi.
Kiatu yangu hapana, ni sijui ni red, nimevaa kala fulani hapa, sijui ni kama ni red.
Umevaa red,
Red, red.
umevaa red.
Naomba utoe kiatu moja
Kiatu moja.
kwa mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, kushoto,
Nitoe nitoe kiatu moja.
toa kiatu moja.
Okay.
Umeshatoa?
Eh, nimetoa.
Chukua zile vidole mbili,
Eh?
Fanya ile alama ya vidole mbili,
Vidole mbili hivi.
gusisha mguu wako,
Niguse mguu yangu.
Sema "I am enlightened" mara tatu.
I am enlightened, I am enlightened, I am enlightened.
Very good, congratulations.
Eh.
Umevaa socks?
Eh, nimevaa socks.
Toa socks.
Nimetoa socks.
Toa socks.
Eh, nimetoa.
What you see, the Duke of Africa?
Eh, nimeona kitambaa nyeupe imewekwa kwa kidole.
Umeona kitambaa nyeupe?
Eh.
Hicho kitambaa ni cha kukuenlighten.
Sasa nikuulize, hii kitambaa imetoka wapi?
Yes.
Na mimi sikuwa na kitambaa nyeupe kwa mguu.
Maneno ambayo umeyasema nyuma yangu ni ya imani kwamba umeingia katika chama chetu na uko tayari kufanya kazi na sisi ili pia wewe upate mali na kutajirika.
Hamutaniitisha ni.
Pana, hicho kitambaa,
Mimi sio sitaki kuua mtu mimi.
hicho kitambaa kiko kwa miguu yako. Mahali popote utakapokanyaga, unakanyaga baraka na mali zitakuja kwa maisha yako. Nataka ufanye hivyo pia kwa mguu huo mwingine.
Hii mguu ingine pia.
Yes,
Ehe.
fanya hivyo na urudie hayo maneno.
Ehe, nifanya hivi.
Ushatoa kiatu,
Eh, nimetoa kiatu.
guza vidole mbili kwa alama kwa miguu kabla hujatoa socks na useme "I am enlightened."
I am enlightened.
Rudia mara tatu tafadhali.
I am enlightened. I am enlightened.
Ushafanya hivyo, toa, toa,
Eh, nimefanya hivyo. Nitoe socks.
toa.
Nimetoa. Nimeona tena kitambaa nyeupe imefunga vidole yangu.
Umeona kitambaa nyeupe?
Eh,
Wewe una miaka mingapi?
mimi niko na 35 years.
You have 35 years.
Yes.
Hiyo kitambaa nyeupe imefungwa kwa vidole ngapi?
Vidole tatu.
Vidole tatu.
Eh,
Hiyo ingine imefungwa kwa vidole ngapi?
ni hayo ni vidole tatu.
Ni vidole tatu.
Eh,
Hiyo inakuja ngapi? Tatu tatu,
tatu sita.
bado inakuja sita.
Eh,
Enda fungua shati yako, ama kama umevaa sweta, fungua sweta,
shati. Eh,
fungua sweta. Umefungua sweta?
sweta.
Yes.
Sasa acha nitoe, acha nitoe.
Kuna kitu chochote umeona kwa mwili wako?
Nimeona sijui inaitwa ni sijui ni ring imefungwa kwa mkono.
Umeona mkufu? Huo ni mkufu.
Eh, inaitwa
Huu mkufu tumeuombea, tumeutakasa pale Mombasa pale kwa Indian Ocean.
eh, eh,
Huo ndio utakao kupatia itakupea amani.
mm,
Chochote kitokea kwa maisha yako, hiyo inakulinda.
eh, eh,
Wakati mwingine, wakati uko peke yako, itakuwa inageuka inakuwa nyoka nyeupe sana.
eh. Ai, mimi sitaki nyoka. Mimi sitaki nyoka. Eh?
Najaribu kukueleza, sikiza vizuri, sababu ushaingia tayari, umekubali na moyo wako,
Eh. Nishaingia tayari.
tumeteka roho yako na sasa uko tayari kupata mali.
Sasa unasema ni unataka roho yangu, kwa hivyo mimi nitakufa.
Hautakufa, lakini utakuwa nasi. Umeona hiyo mkufu?
Eh,
Haya, mkufu na zile uzi ambazo tumefunga kwa vidole zako, hizo si ni tatu?
eh,
Hiyo ni alama 333, na kwa alama 333 ukiongeza tatu mara mbili na kuja sita.
eh, eh, eh,
Kwa hivyo 666 ni alama yetu ambayo tunatumia kurecruit watu wetu ambao wanafanya kazi. Kuna mtu ambaye anaitwa Prince mkubwa sana.
eh,
Prince ni master wetu, he is the master of masters, ndiye anayepeana mali na ndiye mkubwa wa wakubwa na ndiye anayestahili kuabudiwa.
eh, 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 mm, mm,
Utajua haya yote, lakini nataka ufanye hivi.
eh,
Una miaka 35,
eh,
Ukiwa na miaka 35, ningependa kujua kama uko na bibi.
Niko na bibi na watoto.
Watoto wangapi?
Niko na watoto 4.
Uko na watoto wanne. Bibi yako anaenda kanisa?
Anaenda kanisa saa zingine.
Usimjulishe haya basi.
Nisimwambie kwa nini? Sasa kama mimi nimeingia hapa si nimwambie ni na mimi nimeingia. Ana yeye kama anataka kuingia ingie.
Ustahili kumwambia bibi yako sababu ukimwambia pale utachukua nafasi yake kwa kutolewa kafara.
Ai, sawa, sitamwambia.
Kufa, usijaribu kumwambia, asijaribu kuona. Yeye akijaribu kuona mkufu, yeye atakuwa kipofu na mwishowe ataishia kukufa. Uko na mama yako?
Mama sina.
Uko na baba?
Sina.
Nani unapenda sana kwa familia yenu?
Si ni watoto wangu na bibi yangu.
Au watoto wako na bibi yako? Nataka uwapeane kama sadaka.
Ni eh?
Sijasema hautawaua, hautawapeana, yani ile inataka huo mkufu. Unauona huo mkufu vizuri?
Nimeiona. Ina shine shine. Ina shine shine smart smart.
Sikia, bibi na watoto wakilala, bibi, chukua nywele ya bibi, kata vizuri. Bibi na watoto ni kitu moja. Sasa nataka ukikata nywele moja unganisha kwa yule mnyororo. Pole pole, ukishafunga kwa ule mnyororo utaona joka jeupe litatokelezea na litatema mate bibi na watoto wako. Kisha utakuwa umekamilisha kazi yako. Ukishafanya hivyo hawatakufa, lakini utakuwa umewafunga macho wasijue chochote kinachoendelea kwa maisha mpaka wewe mwenyewe ile siku yako ya kufa.
Kweli.
Kisha ukishafanya hivyo, tutakupigia simu sisi wenyewe masaa ya saa 8 usiku. Tunajua mahali unaishi, tutakuja. Tutakukujia ili kwenda kukufanyia registration, ukuwe mmoja wetu. Na wakati wote utakapokuwa pale kijijini kwenu, eneza ujumbe kuhusu gayism, lesbianism, sababu hizo ndio rights ambazo Wakenya na watu wengine wanahitaji kuwa nazo.
Okay.
Zidi kufanya hivyo, wewe utakuwa mzuri sana kwetu, hata cheo unaweza ukapata.
Okay, pesa kwanza, nataka nione pesa kwanza. Kupandisha cheo.
Pesa utapata, hata utachanganyikiwa.
Hiyo ndio kitu.
Lakini kwanza, kabla utapata pesa, unataka ufanye kitu moja. Je, uko tayari?
Si mimi nataka pesa, niko tayari. Hata ndugu rafiki yangu nilimwambia mimi nataka pesa.
Uko na macho ngapi?
Si ni macho mbili tu.
Unaweza tupea moja?
Sasa nitatumia gani?
Lazima sasa ukitaka mali utatupa macho.
Hiyo sasa hapana, hiyo sasa hapana.
Utatuzia sehemu zako za siri, utatupa nguvu za kiume zako ambazo zitakutajirisha.
Hapana, hapana.
Kwa hivyo basi, kama hautafanya hivyo, itabidi utoe kafara. Itabidi utoe mwanao ama bibi yako.
Sasa wewe fanya hivi, hiyo biashara wacha ishe. Mimi maneno ya kutoa kafara nilikwambia mimi sitaki. Mambo ingine yote ni sawa, lakini hiyo kama hiyo ni hiyo biashara nimekata. Nikate simu.
Umeshakubali.
Nikate simu. Acha nikate simu tafadhali.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Una kitambaa?
Mimi maneno ya kafara nimekataa.
Fanya hivi basi. Mahali umesimama kuna kitambaa chekundu kitajitokelezea. Ukichukua ukifunge kwa kichwa utajipata kwenye maskani zetu.
Sasa si ukate simu basi.
Kafara sitaki. Tuheshimiane, kafara sitaki, lakini mambo ingine yote ni utajiri nini, nikuwe na pesa mingi, hiyo nataka, hiyo nataka kabisa. Sababu hiyo ndio nataka mimi.
Utatupa sehemu zako za siri ama utupe nguvu zako za kiume.
Ah, hiyo hapana, hiyo hapana. Hiyo
Utatupea pigo lako.
Vigo.
Ngoja nakupigia simu, nitakupigia simu. Ngoja.
Sawa.
Tutafanya biashara na wewe vizuri.
Sawa, lakini kafara muachane nayo.
Asante sana kwa kujoin sisi, tutafanya kazi pamoja.
Sawa, lakini. Hey! Bro. Hey, unajua wananipigia simu ni akina nani? Freemason bwana.
Wanasema aje?
Hey, nimeshangaa. Hujaona wamenitumia mpaka vitu zingine kwa mguu, kwa mkono bwana. Ai. Wananiambia eti wanataka nikuwe tajiri.
Wewe kwa tu endelea tu kuwa tajiri basi.
Wanasema nitakuwa tajiri. Sasa si hii kitu sijui imetoka aje imefika kwa mkono yangu bwana.
Sasa sio ni sign yao sasa.
Eh?
Hiyo ni sign.
Hey, eti nimejoin Freemason.
Endelea kujoin.
Nikuwe tajiri.